Kwa siku ya jana haswa kuna story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na si story nyingine bali ni kuhusiana na hawa jamaa hawa Ramadhani Brothers ambao wao wameweza kujipatia fursa adhimu kabisa kwa kupewa heshima ya kipekee kabisa mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kupenya moja kwa moja mpaka kuingia kwenye hatua kubwa zaidi ya kwenye mashindano haya ya Australia Got Talent. Sasa kupitia kitu ambacho wamekipata mara baada ya majaji kuwapa heshima hiyo kwa kubonya golden buzzer, kwa maana ya kwamba wao wameweza kupata fursa ya kupenya moja kwa moja mpaka kwenye hatua ya semifinal kwenye mashindano hayo ya Australia Got Talent. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza kuvutiwa ama kushawishika kusema neno lolote kutokana na hatua hiyo kubwa ya Watanzania hawa ambao wameweza kutuwakilisha vizuri Watanzania wenzao kwenye mashindano haya hapo ni pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais huyo, ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria kitu kikubwa sana, sio tu kwa hawa Ramadhan Brothers, lakini pia kwa watu wengine ambao wamekuwa wakifanya sanaa hii ya sarakasi. Sasa Samia Suluhu Hassan ameandika hivi: nawapongeza wanangu Ibrahim na Fad, kwenye mabano akaweka Ramadhan Brothers, kwa kipaji na ubunifu wenu wa kucheza sarakasi. Onyesho lenu kupitia kipindi Got Talent AU limeitangaza nchi yetu ya Tanzania, na nawatakia heri katika kuendeleza sanaa yenu na kushiriki katika maonesho mbali mbali. Huo ni ukurasa rasmi kabisa wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambao chapisho hilo hapo limeweza kutokea na watu wengi wameweza kuguswa na kitu ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukisema, ikiwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiwafuatilia hao Ramadhan Brothers hasa mara baada ya kuweza kuwaona jana. Wengi najua wameweza kuwashtukia jana, licha kwamba wapo ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa muda mrefu kutokana na sanaa ambayo wamekuwa wakifanya sarakasi. Wamepongeza sana kwa hatua hiyo kubwa ambayo wameweza kuipata, lakini pia uthubutu ambao wameuonesha, lakini pia na sanaa ambayo wameifanya imekuwa ni moja ya inspiration kwa vijana wengine pia kuweza kuthubutu kuonekana kwenye mashindano makubwa kama haya ya Australia Got Talent. Hii hapo ni story ambayo tumeamua kukusogezea hapo mara baada ya kuona ni kitu kikubwa haswa mara baada ya Mheshimiwa Rais kabisa, mama wa taifa, mama wa Tanzania, kuweza kuwapongeza vijana hawa hapa. Usikae mbali na channel yetu hii ya Msasa Media kwa updates nyingine kali ambazo zitakuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kukujuza kile ambacho kinajiri. Tupo kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaifahamu kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok. Jina la Msasa Online, ukisearch tu pale utatupata na utapata habari kede kede. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.